Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuutazama kuanzia saa 2:15 usiku katika dimba la Amani lililopo visiwani Zanzibar ni mchezo ambao umekutanisha klabu ya soka ya Malindi Soka Club dhidi ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kuibuka na ushindi kwa goli 1-0, goli ambalo lilipatikana katika kipindi cha kwanza kupitia kwa Nasoro Kapama mara baada ya Wanda Kid Peter Banda kupiga kona safi na Nasoro Kapama akaweza kuscore kwa kichwa safi sana. Kwa upande mwingine, huu unakuwa ni mchezo wa nne kwa klabu ya soka ya Simba chini ya kocha mkuu Juma Mgunda. Katika michezo minne ambayo amecheza hajaruhusu goli hata moja, huku akipata clean sheet michezo yote minne. Na kwa upande mwingine Simba wameweza kuiangamiza klabu ya soka ya Malindi katika mchezo huu wa kirafiki. Kumbuka Simba wako visiwani Zanzibar na tarehe 28 ya mwezi wa 9 2022 watakwenda kucheza mchezo mwingine wa kirafiki majira ya saa 2:15 usiku dhidi ya Kipanga Football Club, ambapo mchezo huo utapigwa katika dimba la Amani. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya mchezo wa Simba na Malindi kumalizika siku ya leo, kupitia Haji Sunday Manara, afisa mhamasishaji wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga, ameweza kutoa neno kwa sababu ukiangalia mchezo huu ni wa kirafiki kwa upande wa Simba Sports Club, na Simba wameweza kumpa nafasi ya kucheza mchezaji Dejan Jogovic, miongoni mwa wachezaji ambao ni kipenzi sana cha wanamsimbazi. Kabla ya kwenda kuambia ambacho amekisema ndugu Haji Sunday Manara, e bwana, kama unampenda Dejan Jogovic mzungu, hebu gonga like hapo, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, na ushindi wa Simba siku ya leo umeupokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment hapo, utakuwa umetisha kinoma. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, ndugu Haji Sunday Manara ameweza kumposti Ahmed Ali akimzungumzia Dejan Jogovic kwa kiwango ambacho ameweza kukionyesha siku ya leo. Kisha kwa chini Manara akaandika hivi: ukute hiki kinyamkera cha kijiwe samli nacho kilipewa mgao wake kutoka kwa mabosi zake, akimaanisha kwamba iki kinyamkera ni Ahmed Ali. Manara akaenda kusema hivi: maana si kwa kumpamba huyo mzungu, wakati hata Zuzu anajua ni mchezaji wa dili tu, watu wamegawana parata. Eti leo tutamuona mzungu halisi. Mzungu gani yule? Mtu alikuwa anauza chai Forodhani kule Zanzibar, utuambie mzungu. NB Simba ni kama kuku tu kwetu, hatuhitaji manati kuwakamata, tunasubiri jua lizame, wenyewe wataingia tunduni. Ushawahi kusikia wapi mtu anambaka mkewe? Siwaachi hadi mtu waambie mwaliko wa Tadea nani aliwapa? Hayo ni maneno mazito kutoka kwa ndugu Haji Sunday Manara siku ya leo, akimzungumzia mzungu ambaye ameweza kupata nafasi ya kucheza siku ya leo na kuonyesha kiwango chake ambacho aliweza kukionyesha katika dimba la Amani. E bwana, kama ni mdau wa Simba, hebu nenda eneo la comment ka comment kamjibu Manara kwa hiki ambacho amekiongea. Nini maoni yako? Nini mtazamo? Nenda eneo la comment ka comment hapo mjibu Manara. Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe Top 5 Media, hebu fanya hivyo mdau wetu wa nguvu, utakuwa umetisha kinoma. Asante, bye bye.